Ndio.
Napenda kuwanasihi Waislamu, lengo la siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa napenda kuwanasihi Waislamu, siku hii watu wasifanye vurugu. Sio siku ya kusema fungulia mbwa. Kwamba ni siku eti ya kufungulia mbwa. Sasa mtu alikuwa hanywi pombe mwezi mzima, sasa ndio anaanza kunywa sasa. Alikuwa hafanyi vurugu mwezi mzima, ndio anaanza kufanya vurugu. Hapana, tutahadharini sana. Hii ni siku ya furaha, siku ya kumshukuru Mungu, siku ya kumwabudu Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea sana kufanya maasi ya siku ya Idi. Mtume anasema man asallaha yawmal eid fakaannama asahu yawmal waid, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi kana kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa tulikuwa tunapenda kutahadharisha Waislamu tusifanye maasi, bali tutende wema, tumtaje Mungu sana, tusaidie wajane, mayatima, maskini, tuishi na jamii vizuri kwa pamoja. Nikirudi kwenye swali lako, katika tamasha letu la Idi ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndio atakuwa mgeni rasmi, kutakuwa kuna michezo mbalimbali.
Ndio.
Kutakuwa kuna michezo ya kukimbiza, kuvuta kamba, michezo ya kukimbiza kuku, lakini kutakuwa kuna riadha na pia vile vile kutakuwa kuna mchezo wa mpira. Tamasha hili litaanza saa 8 mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa kuna michezo ya mpira pale, timu ya vijana, timu ya maimamu, timu ya walimu wa madrasa. Lakini mwisho kabisa, na ndio maana tumekuja na mheshimiwa hapa, kutakuwa kuna timu kati ya mashehe pamoja na madiwani.
Ala.
Hii mechi itakuwa ni mechi kubwa sana. Na mimi mwenyewe hapa nitacheza namba 9 kama kawaida yangu. Na kawaida yangu huwa Mungu nashukuru na Mungu anijalie hivyo, huwa nikiingia pale huwa nafunga. Kwa hiyo na safari hii inshallah natarajia kama sio 2 hivi ama 3. Kwa hiyo tutafunga. Tunayo timu ya mashehe, goalkeeper wetu Sheikh Ibrahim Pamba, namba 2 tunaye Sheikh Nasor wa Ibadhi pale, namba 3 tunaye Sheikh Darweshi, namba 4 tunaye Sheikh Juma Nkumilo hapa anapiga namba 4. Lakini tunaye Azan Mufti, ni kiongozi wa dini, anapiga namba 5.
Ala.
Lakini tunaye namba 6 Sheikh Mwamfundo, tunaye namba 7 mwenyekiti wetu Haji Nasoro, tunaye namba 8, namba 8 anaweza akapiga shena
Mudirika.
Tunaye Sheikh Mudirika, lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa Istiqama wilaya Mzee Alei, Ustadhi Alei, naye atakuwemo pale.
Mwana michezo kabisa huyo.
Mwana michezo yuko vizuri na ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo kwa ujumla timu yetu imekamilika kwa vizuri. Na tutacheza na waheshimiwa madiwani. Sasa
Madiwani umesikia tambo hizi zimesemwa na shehe wa wilaya hapa. Mmejiandaaje madiwani?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, shekhe na uongozi mzima wa BAKWATA na viongozi wote wa dini. Hii ni historia, haijatokea. Hii ni historia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hapa tunaunganisha udugu. Tunaunganisha udugu. Wamefanya vizuri sana viongozi wa dini, na sisi tuko tayari, tumeshajiandaa ili kuonyesha. Kwanza nashangaa shehe wangu anasema atafunga 2 3. Sasa hajui kama mimi nilikuwa kipa wa mkoa. Sasa sijui, manake nikiwa salama Mungu akinijalia njoo nimshuhudie.
Utakuwa golini pale.
Mimi niko namba 1 moja kwa moja, na ndio nafasi yangu. Nikishua kucheza namba 1 basi huwa nakwenda namba 2, lakini najua hakuna hofu. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wa dini na wamefanya sisi kwamba kutokubaguana. Kama unavyojua nchi yetu hatuna udini. Kwa hiyo shehe anazidi kutuunganisha. Na sisi madiwani leo tulikuwa na kikao na wengine wameanza kufanya practice mazoezi. Kama kuna ndugu yangu anaitwa Mizubo, yeye
Ala. Diwani wa Mongolo.
usishangae lile tumbo ukasema. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi. Yeye Mwanibengo anasema yeye atakuwa 11 wing. Sasa nina watu wazuri Mahongo yeye anasema atacheza namba
inshallah.
Ala.
6. Umeona Yuko huyu wa Ienze, yeye anasema atacheza namba 4. Kwa hiyo bwana, timu kwa kweli iko vizuri, tuombe uzima. Naomba wananchi waje washuhudie kandanda litakavyokuwa huko uwanjani.
Safi. Sheikh Damka, umetaja michezo mingi sana. Vigezo vipi ushiriki wa wale ambao watahusika moja kwa moja kwenye kushiriki Nini na nini lazima wanani kifuatwe kipi?
Hatuna vigezo vigumu. Kikubwa tu ni ule utayari na kuona kwamba je, huo mchezo ambao mtu atakaoleta unakubalika katika taratibu za nchi yetu na katika taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo mtu akiwa na utayari, tunaye mratibu wetu Bwana Masudi anaorodhesha kile ambacho anachotaka kukileta katika hiyo michezo niliyoitaja, basi anaruhusiwa, wala hatuna ubaguzi wa dini, kwa sababu hili tamasha tumeliweka kwa ajili ya wananchi wote, sio Waislamu tu. Lengo letu ni kuleta umoja, mshikamano kati ya jamii yetu, kati ya wananchi wote wa Kahama.
Zawadi zitakuwepo kwa washindi?
Zawadi zitakuwepo kwa washindi, na ile mechi ya mwisho kutakuwa kuna kombe. Kutakuwa kuna kombe kati ya mechi ya mashehe pamoja na madiwani, kombe litakuwepo na kuna zawadi zingine mbalimbali zitakuwepo. Lakini mimi na imani kwa sababu mashehe tuko vizuri, hili kombe tutalichukua inshallah.
Tukiachana na swala la tamasha na swala ya Idi, lakini kama utapata wasaa hata dakika moja ama hata mbili, uzungumzie kuhusu swala la kutoa zaka.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Yes, kuwakumbusha tu kuhusiana na swala la zaka, lakini pia mialiko.
Sawa.
Sasa hivi kuna kasumba moja, wenye nacho huwa wanaalika wenye nacho.
Ndio.
Yaani kuna hiyo kitu ambayo nimekuwa nikishuhudia kwa muda mrefu sana, lakini wanakuwa wanawaacha wale ambao hata hicho kitu wanakihitaji.
Sawa.
Unajua kumwalika, kwa mfano unamwalika kwa mfano kama Sheikh nani Azan pale, bwana karibu kwa swala la Eid, atakuja atagusa tu ile pilau ataiacha.
Sawa. Sawa.
Lakini kuna ndugu zangu ambao kiukweli ukiwaalika wanaweza wakaja wakafurahi na wewe ukapata thawabu mbili tatu.
Sawa. Sawa.
Sasa zungumzia kidogo swala la zaka.
Tukianza na hili la kwanza la zaka. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake. Na katika Qur'ani ameeleza kabisa kwamba siku zote Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi waja wake na wala hawatakii uzito. Kwanza Mwenyezi Mungu ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo ni kujitakasa kutokana na madhambi ambayo tumeyafanya ndani ya mwaka mzima. Lakini katika saumu zetu kuna masharti ya saumu. Usisengenye, usitukane, usitizame yale ya haramu. Lakini sisi ni binadamu, kwa inawezekana tumetukana, tumesengenya. Bado Mwenyezi Mungu akatuwekea kitu kinachoitwa zakatul fitr. Zakatul fitr ni wajibu kwa kila Muislamu kutoa, na malengo makuu ni mawili. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kuzitoharisha saumu zetu, kwa sababu inawezekana tumefunga lakini tumetukana, tumefunga lakini tumesengenya, tumefunga lakini tumetizama yale ya haramu. Sasa ili saumu iweze kukubalika iwe imetakata, Mwenyezi Mungu akatuletea akatuagiza tutoe zakatul fitri kwa ajili ya kuzitoharisha saumu zetu. Lakini lengo la pili ni kwa ajili ya kuwalisha ndugu zetu, marafiki zetu, masikini na mafakiri ambao hawana uwezo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutumia fursa hii kuwanasihi Waislamu tutoe zakatul fitri kwa ajili ya kuzitakasha saumu zetu, na kiwango cha zakatul fitri ni kilo 2.5 za mchele kwa kila mtu mmoja. Kilo 2.5 za mchele kwa thamani ya kati na kati ni 7,500 kwa mtu mmoja. Jitolee 7,500, mtolee mke wako, mtolee watoto wako, na watolee kila ambaye unayemlisha, kila mmoja mmoja shilingi 7,500. Na anayetakiwa kutoa ni yule ambaye anayemiliki chakula siku ya Idi. Mathalan wewe bajeti yako ni kula shilingi 20,000, lakini bahati nzuri unao uwezo wa kumiliki shilingi 50,000. Ina maana hapa una ziada ya shilingi 30,000. Wewe kwako natakiwa utoe zakatul fitr. Jitolee wewe, tolea familia yako zakatul fitr. Huu ndio utaratibu. Kwa napenda kuwanasihi sana Waislamu, tutoeni zakatul fitr na tujitahidi tutoe kabla ya swala ya Idi ili maimamu waweze kugawa ile zaka kwa wahusika mapema. Tukirudi kwenye swali la pili, ni swali ambalo la msingi. Siku ya Idi ni siku ambayo ni ya kufurahikia wote kwa pamoja, na kile tunachokiandaa tunatakiwa tukiandae kwa aina tatu. Kwanza, tengeneza chakula cha kukutosheleza wewe na familia yako. Lakini pili, husisha marafiki zako. Sasa hapo hautajali yule rafiki yako ni tajiri au ni maskini. Lakini tatu, husisha maskini. Yaani vitu vyote vitatu hivi unatakiwa ende navyo sambamba. Familia yako ipate, marafiki zako usiwaache, hata kama akiwa ni bilionea, lakini kwa kuwa ni rafiki yako unaruhusiwa kumkaribisha, ukala naye chakula, ukasherehekea Idi pamoja. Lakini tatu, maskini lazima tuwajali. Kwa hiyo kile utakachokiandaa Hakikisha unakigawa katika hizi sehemu tatu zote.